Nilikuahidi katika jahala nitakuwa na Omar Kumbilamoto, yeye ni diwani wa kata ya Vingunguti lakini pia ni naibu meya wa manispaa ya Ilala. Niko naye hapa Shafika studio na moja kwa moja msingi wa mazungumzo yetu tutafanya tathmini ya utendaji katika kata ya Vingunguti, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo katika manispaa, tutajaribu kugusia na hizo tuone wao kama na manispaa kuna kitu gani kinaendelea juu ya changamoto hizo kubwa. Kama hapo jana uliweza kufuatilia kipindi, nilikuwa na moja ya wafanyabiashara wa soko la Ilala Mamarishe ambao walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na masuala ya ushuru. Wanasema walienda katika ofisi za manispaa lakini hakuna mtu ambaye aliwasikiliza. Kwa hiyo tutaweza kufahamu hapa upi ukweli wake juu ya hilo na wao kama viongozi wa manispaa wana lipi la kuzungumza. Lakini kikubwa tutafanya tathmini kwanza ya utendaji katika kata ya Vingunguti. Tukumbuke kata ya Vingunguti ikiwa kama diwani ndio moja ya njia iliyomfanya yeye kuwa naibu meya wa manispaa ya Ilala. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Wanasemaje Vingunguti huko?
Kule ni shwari kabisa.
Naona tukijaribu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii naona kwa namna gani unavyoshirikiana na wananchi.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Nafikiri ni kama moja ya viongozi ambao unatakiwa kuwa mfano.
Ndiyo.
Lakini kikubwa nataka tu kufahamu wakati unaingia Vingunguti, kitu gani ambacho kilikuwa cha kwanza wewe kukifikiria katika utendaji?
Asante sana ndugu mtangazaji, na nashukuru kwamba wakati wa kampeni nilikuwa nazungumza kwenye majukwaa kwamba haiwezekani Sinza ikawa inatajika kwa wajanja wakati Vingunguti ilikuwepo kabla ya Sinza. Nilikuwa nazungumza hiyo. Na nikasema kwamba haya maisha ambayo wananchi wa Vingunguti wanaishi ni artificial life, sio maisha ambayo halisia. Kwa hiyo katika chama ambacho ninachotokea mimi cha wananchi CUF, nikaahidi kwenye mikutano kwamba lazima kuna vipaumbele ambavyo nitakavyovitoa. Cha kwanza kabisa ni kuboresha zahanati yetu ya Vingunguti. La pili nikalizungumza kwamba haiwezekani unakwenda kwenye mji kama wa Windhoek kwamba Namibia ni nchi ambayo ni ya tatu kwa kuzalisha mifugo, Tanzania ni ya pili, lakini ukiangalia machinjio zetu hazitazamiki kabisa. Hilo nikalizungumza kwenye kampeni. Na bahati nashukuru katika harakati zile tukaweza kupigania manispaa ikatenga milioni 84 ya kukarabati machinjio yetu, na hivi sasa inaonekana nzuri tofautisha na mwanzo, lakini bado sijalizika. Haiwezekani leo hii sisi hatuwezi tukasafirisha nyama nje kwa sababu hatuna machinjio ya kisasa. Kwa hiyo hii ni idea ambayo inanumisha sana kichwa. Na bahati katika kuizungumzia alikuja nani mkuu wa mkoa naye akasema kwamba alishawahi kuzungumza na balozi wa Ufaransa. Kuna uwezekano mkubwa wakatupa benefit sisi watu wa Vingunguti tukapata hii machinjio ya kisasa. Sasa nikija kwenye swala la zahanati, zahanati yetu na Vingunguti ndio kata ambayo inaongoza kwa wakazi wengi sana, na Vingunguti ndio kata ambayo inaongoza kuwa na maskini wengi katika manispaa ya Ilala, lakini zahanati yetu ile inakuwa hairidhishi. Nikazungumza kwenye mikutano ya hadhara na nikaahidi viongozi wangu wa chama cha wananchi CUF kwamba endapo nitapita nitahakikisha tunapata ambulance. Na hivi ninavyozungumza na wewe, jana nimepokea bili kutoka TRA, inatakiwa nilipe kama milioni 8 na laki kama 4 hivi ya ushuru wa ambulance. Kwa sababu ukileta used lazima ulipishwe ushuru, ila ukileta new unaondolewa ushuru. Kwa hiyo ili hapo hilo nadhani tarehe 19 itakuwa iko bandarini. Kwa hapa na find out namna gani naweza nikapata hiyo hela ushuru ya kuweza kulimaliza hili jambo. Sasa tukija kwenye zahanati, wakati naingia pale ilikupo vitanda vyetu havilizishi vya mama mjamzito kwenda kujifungulia, havilizishi. Na hiyo nilitekeleza nadhani kwenye miezi mitatu baada ya kuchaguliwa. Na wenzetu wa Korea wana mfumo kwamba wewe mgombea ukiwa unagombea kitu, ukiwa unaeleza yale maneno yako, tayari ushafanya utafiti na ushajua njia gani za kuweza kutatua.
Kutatua.
Tofautisha na kwetu hapa Tanzania kwamba mgombea anasimama jukwani anaeleza kwamba maji yatatoka, ushalipa wakati huna resources za kuweza kuwezesha maji kutoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakati tunazungumza vile vitu kwenye kampeni, niko natembea kwenye maeneo yangu. Na kweli hiyo nini vitanda vile nimevipeleka. Alafu then tuko na matatizo pale kwamba mama mjamzito usiku akienda kujifungua, mfano umeme ukakatika, uwezi ukaamini kata Vingunguti tuko tunatumia kandili hizi taa, unaenda na mshumaa unakuwa nao wa emergency. Ina maana pale kwa hatuna generator. Na ilitokea tu mdau baada ya kuona hili tatizo ikabidi akatuletea generator la muda.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikapeleka generator lingine jipya pale, na vile vile baada ya vitanda na kuna station zile za kupelekea wagonjwa, baadhi ya mambo. Na juzi ndo jana ndo mambo kama uliyoyaona kwenye Kwenye social media zile.
Huwa tunaona feni zinafungwa, tunaona na nafikiri ni jambo zuri.
Yeah. Ndio.
Kitu gani kilikuwa changamoto kubwa sana katika kata ya Vingunguti kati ya yote ambayo umeyazungumza,
Nisikufiche, hakuna changamoto ambayo ilikuwa kubwa na ilikuwa ngumu kuingilia kama ya machinjio ya Vingunguti.
ambayo shida yake ilikuwa ni nini hasa?
Yaani shida yake kwanza, TFDA walikuwa wanaifunga kila wakati. Ukifunga machinjio ya Vingunguti, automatically kuna vijana pale 2000 wanapoteza ajira. Sasa na neema tulikopo nayo Vingunguti, ile machinjio ndio wafanyabiashara wa gesti wanafanya, kwa sababu wafanyabiashara nini, wakulima wanatoka mikoani. Alafu pili sasa mama ntilie ambao wanaoizunguka Vingunguti wanafanya biashara pale, hoteli zilizokupo pale wanafanya pale, baa zina survive kwa ajili ya pale.
Yeah.
Sasa manispaa ya Ilala iliumba mwezi mmoja ule kwamba hoteli ile huwezi kukusanya kwa sababu unakusanya kwenye magesti, huyu mtu aingize wateja, utawezaje kusurvive?
Yeah.
Kwa hiyo ule uchumi ulidumaa, na bodaboda vile vile wakakosa mapato kwa sababu wanategemea sana kusafirisha nyama. Kwa hiyo TFDA kila wakati kwa inafunga ile machinjio.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoingia tukafanya ushawishi ile kwenye kamati ya fedha ya manispaa, pesa zikatoka, ikakarabatiwa. Sasa hivi nina uhakika kabisa ile changamoto tena ishakuwa historia ya kufungiwa fungiwa. Ya, na hivi sasa kuna benki ya DCB itakuja kuwekeza pale na mabucha yatajengwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ile ndoto ambayo tulikuwa tunaifikiria muda mrefu imetimia.
Tunaona kuna ushirikishwaji wa jamii, watu wanachimba mitaro, mnachimba sijui miundombinu ile ambayo pengine ilikuwa imefikiwa, imezibwa.
Ndio.
Watu nataka kufahamu ugumu uko wapi katika kuwashirikisha wananchi hao, utayari wao, unatumia nguvu gani mpaka wao wanaitikia wito na kuwa nao mtaani na kufanya shughuli pamoja?
Yeah. Yaani mimi kubwa ni kwamba bahati ambayo niloipata kule watu mimi wananikubali sana. Wananikubali sana. Kwa hiyo nikiwaambia jamani tufanye jambo hili hapo wanakubali. Sasa ukiangalia ile mitaro ni kwamba ni miradi ya CIP, World Bank ambao walitoa pesa zao kwa ajili, kwa sababu Vingunguti ni squatters area, kwa hiyo ni vichochoro vingi sana. Kwa hiyo hata mgonjwa akizidiwa kupeleka gari inakuwa tatizo. Kwa hiyo tukapata msaada, zikatengenezwa zile barabara na ile mifereji. Kilichotokea pale, ile mifereji ikaja ikafukika. Kwa hiyo ikawa maji yakija hizo sehemu yanaingia hadi mafuriko. Nikasema hapana, mimi endapo mtanichagua tutashirikiana kwa pamoja, lazima mifereji ya zamani tu renew upya. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutoa yale madongo yote, kwa sasa hivi mifereji yote iko wazi maji, kwa hiyo mvua ikija maji yale yanapita. Kwa hiyo ile ushiriki wangu na mimi mwenyewe kuwepo pale site na wananchi wote wananiitikia. Na hivyo hivyo tuna mfumo wa vyoo, tuna vyoo vya umma viwili.
Yeah.
Kimoja tayari mstahiki meya Charles Kuyeko alikuja kukizindua, na hiki cha pili tayari ishakimaliza ukarabati wake, na leo nimeongea na mhasibu wa manispaa mweka fedha kwamba injinia yupo anataka kuyaingiza maji kuyatoa machinjioni kuyaleta kwenye hichi choo kipya.
Yeah.
Na hivyo vyote nawashirikisha wananchi kwa pamoja.
Yeah.
Kwa ndio maana nikasema sio muda mrefu kwamba Vingunguti itakuwa inatajika kuliko Sinza kwa kina Chikanda Mwali huko.
Na mimi naombea hiyo iweze kutamkika kwa urahisi zaidi. Lakini nataka kufahamu pia swala la ajira. Kwa Vingunguti tumeona umegusa kila sehemu, umegusa afya, umegusa elimu, umegusa na masuala ya maji. Tumeona pia na michezo umeweza kugusa. Niliona kule na Mheshimiwa Meya kwenye mashindano ya ngumi, kitu kama hicho ambayo yalifanyika kule. Nataka kufahamu pia kwenye upande wa ajira sasa kwa vijana, kitu gani umepanga kufanya vijana wa Vingunguti nao wanasimama wenyewe kama wenyewe?
Yeah, hilo ni swali zuri. Ni kwamba tulianza na youth career, kwamba kipaji cha mtu ambacho alichokuwa nacho. Nikaanza na ngumi, ni michezo ambayo ilisahaulika, lakini nashukuru kakangu Matumla nilimwalika na Abubakar Championi naye alikuja pale, wakasema sasa sisi tutajitolea wa vijana kuwaendeleza, na kweli kila wakati wanakuja wanawatembelea. Na tukaanzisha bonanza lile la michezo, nikaita maveterani kina Kaseja wale. Walikuja wachezaji wengi sana kwa kushirikiana na Vingunguti Combine ya kina Spia wale, tukashirikiana nao. Nia na mazumuni kuwainua, sio wote mtakuwa wanasiasa au sio wote mtaenda kuajiriwa viwandani.
Yeah, ni kweli.
Mungu kila mmoja akampa ile talent yake kwamba huyu atatoka kimaisha kwa mfumo huu. Kwa hiyo nimefanikiwa. Na Jumapili ndo ratiba imenibana, niliongea na Kasim Talibu. Huyu mzee ni yule mkurugenzi wa Splendid. Yeye atawaleta pale wasanii wakubwa. Sawa eh? Alafu atakuja na Sakosi pale.
na atakuja na watu wakubwa wakubwa wengi sana. Namna gani tunaweza tukawainua hawa watu vijana wadogo wadogo. Na tatizo kubwa la Vingunguti kubwa ambalo mimi mwenyewe linaniumisha kichwa, tuna viwanda takriban 39. Lakini viwanda vile 90% wanaofanya kazi katika vile viwanda sio wakazi wa Vingunguti. Ni watu ambao wanatoka from nowhere, ya nje ya Vingunguti.
Nje ya Vingunguti,
Hilo mimi linaniumiza sana. Na juzi Zakaria alijenga kiwanda kile, lakini huwezi ukaamini, mwanzo nilienda kuzungumza nao yule engineer wake kwamba lazima vijana Vingunguti wapate ajira huko, lakini kilichokuja kutokea pale kwamba wakabebana wenyewe kwa wenyewe. Sasa diwani kama diwani sina kiwanda, lakini nafikisha kuwaomba wenzetu, na wenzetu wanasema bwana, sasa hivi mfumo tunaotumia ni wa kampuni. Kampuni yenyewe sio mzawa wa pale Vingunguti, labda mtu anatokea huko kwenu Sinza. Kwa hiyo akiomba fursa za ajira pale za vijana 50 60, automatically atachukua vijana wa Magomeni, sehemu nyingine, ina maana hawezi kuijua Vingunguti. Sasa nikasema itafikia mahala lazima tutaanzisha mgogoro na wao wenye viwanda, kwa sababu leo Vingunguti ndio sehemu ambayo yenye maskini wengi na watu wengi hawana kazi, lakini viwanda viko kwao. Je, mwananchi wa Vingunguti anapata vipi benefit?
Anafaidika vipi?
Ananufaika vipi? Ndio swala ambalo sisi linatumisha kichwa hilo. Na
Au vigezo labda pengine hawana vigezo vijana Vingunguti, wakazi wa Vingunguti.
hapana, mfano kuna local job ambazo hazihitaji utaalamu hizi. Hivi kufagia naye inahitaji uwe na PhD?
Nahitaji.
Haihitaji, lakini unakuta mfagizi pale anatoka Mbagala. Lakini hapo hapo hivyo viwanda vinatiririsha labda maji, ukienda kuvifungia vile pale vile watasema bwana diwani bwana namna gani anatulia, lakini lazima uje kufanya maamuzi kama hayo, kwa sababu mimi sina manufaa ambayo ninayopata, wanaopata ni wakazi ambao wengine, na vile viwanda hawezi kupeleka Mbagala, watakuja Vingunguti kwa sababu ni karibu na airport, watakuja Vingunguti kwa sababu karibu na bandari. Na hivi sasa kuna mwekezaji wa PMM ambapo na jana nilikuwa nazungumza naye, ameniambia tayari ashapata kibali cha NEMC, bado waziri tu January Makamba yeye kuidhinisha ili takriban mitaa mitatu kule inunuliwe, ajenge project kubwa ya kuna kiwanda, kuna bandari kavu. Na nikamwambia first project ya ajira wapewe wakazi wa Vingunguti.
Yeah.
Na hilo jana alideclare akasema mimi nimelikubali hilo. Na vile vile na mpima na itakuwaje. Lakini kwa huyu mama na matumaini makubwa wananchi wa Vingunguti watapata ajira kuanzia kwenye roko job na shughuli nyingine.
Tumezungumza vitu vingi. Hali ya usalama ikoje?